Majina naitwa Mathayo Komanya Sende, ni mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Nyikonga. Hapa tuko darasani kwetu, hili ndo darasa letu. Kweli ni changamoto nyingi ambazo tunazipata. Changamoto ya kwanza, hapa tunapoingia darasani, mvua inaponyesha, yani hakuna kabisa kusoma, maana yake inabidi tuende kwenye vyumba vya madarasa ambavyo vimeshakamilishwa, wameshakamilisha kujenga, tunabanana humo na hakuna kusoma inaponyesha mvua. Na pengine jua linapowaka, jua linapokuwa kali tunashindwa kusoma, inabidi tutafute miti ambapo kuna vivuli tunakaa hapo ili tuweze kusoma kwa vitabu vyetu. Changamoto nyingine, watoto wa awali wanapokuja na wenyewe hawana vyumba vya kukaa, kwa hiyo inabidi wanazagaa tu hapa nje. Kelele inapokuwepo wanatuondolea usikivu wa kumsikia mwalimu. Serikali tungependa kuiomba itusaidie, maana yake na sisi tunahitaji tuwe na mazingira bora ya kusoma, tuwe na sehemu bora ambayo tutakayoweza kusoma vizuri kwa utulivu. Tungependa itujengee madarasa na madarasa ambayo hayajakamilishwa yakamilishwe na sehemu ziwe safi za kusoma ili tuweze kusoma vizuri.
Kwa majina naitwa Lukuba Fredrick Selemani, nasoma katika shule ya msingi Nyikonga. Shule yetu hii ina upungufu wa madarasa. Tunakuomba Mheshimiwa Mbunge utusaidie kupaua majengo yetu hapa. Wanafunzi wanateseka katika ujifunzaji wa masomo yetu. Kwanza tunaanza na hasara, tunaanza na changamoto tunazozipata hapa shuleni wakati wa ujifunzaji. Mionzi ya jua inatuasili wakati kipindi tunapojifunza. Hata zile karatasi za madaftari zinatuasili mionzi kwenye macho ambayo inaweza kutusababishia ukipofu.
Majina naitwa Biseko Joram, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyikonga. Lakini pamoja na kwamba sisi tunafuata mitaala ya elimu, lakini bado kuna changamoto nyingi sana ambazo tunazipata. Moja ya changamoto ni uhaba wa vyumba vya madarasa. Idadi ya wanafunzi ni wanafunzi 747, idadi ya vyumba ni vyumba 4. Hivyo basi tunalazimika vyumba vinne vinasomea ndani ya madarasa, lakini madarasa matatu wanasomea nje chini ya mti. Hivyo basi kama ningepewa nafasi ya kutoa ushauri, ningeomba wajaribu kuiona shule hii kwamba ina matatizo makubwa sana, hata ufundishaji unakuwa ni shida. Kwa mfano, wakati wa masika mvua inapokuja vipindi vinaahirishwa, lakini vile vile wakati wa jua kali vipindi vinaahirishwa.
Katika wanafunzi hao ni kuanzia chekechea.
Elimu ya awali mpaka la saba.
Ni wanafunzi wapi ambao wanasomea katika mazingira magumu zaidi?
Wanafunzi wanaosomea mazingira magumu ni darasa la sita, darasa la tano pamoja na darasa la awali. Hao ndio wapo nje.
Na mmeshakwisha kufanya mitihani hii ya kitaifa,
Ndio tushakwisha kufanya.
performance ikoje katika shule ya msingi Nyikonga?
Performance ni nzuri. Kwa mfano mwaka jana kwa darasa la saba tulikuwa na wanafunzi 53. Lakini kati ya wanafunzi 53 walifeli wanafunzi watatu. Kwa wanafunzi 50 wote wapo elimu ya sekondari.
Kwa maana hiyo kwamba unakiri kwamba shule inafanya vizuri, lakini mazingira ndio yanawasili.
Shule inafanya vizuri. Ndiyo, mazingira ndio yanatuathiri.
Mbunge, tunaomba kama kweli tulikuchagua ili kusudi utusaidie, kuanzia leo unapotoka hapa utuhakikishie kwamba kesho shule ile inapaguliwa. Bahati mbaya umefika mchana, ungefika asubuhi ungekuta watoto wetu wamekaa chini, eh? Watoto wananyeshewa mpaka mvua, wanaenda mpaka kwenye mafamu ya watu kwenda kujikinga, eti tuna shule.
Hata kesho linaweza kuja kupauliwa hilo jengo. Tunajibana, maana hatuibi, tunachukua hata kwenye mfuko mwingine, maana hiyo ni hatari zaidi. Leo nilivyoona hali watoto wanasoma kwenye jua, halafu tuna pesa kwenye akaunti za nini?
Na naitwa Mwalimu Juliana Fredrick Musika, ni kaimu afisa elimu wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, shule za msingi. Shule ya Nyikonga Ni moja kati ya shule 89 zinazomilikiwa na serikali katika halmashauri hii. Kama tulivyoona pale, pana upungufu kidogo wa miundombinu wa vyumba vya madarasa na pana vyumba ambavyo tayari vimekwisha nyanyuliwa kwa nguvu za wananchi mpaka kufikia hatua ya upauaji. Serikali kama serikali, sisi halmashauri, hiyo shule tumeiweka katika mpango wa bajeti ambayo inakwenda kuisha mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo imo ndani ya mpango wa bajeti ambayo tunaitekeleza sasa na itakamilishwa kwa fedha za P4R ambazo tunategemea muda wowote zinaweza zikaingia kuanzia sasa mpaka hapo mwezi wa 6 ambapo bajeti inakwenda kupangwa. Kwa maana hiyo basi tutaweza kukamilisha vyumba 4 vya madarasa na ofisi moja ambayo itasaidia watoto wetu kutokusoma nje au kukaa chini wanapokuwa madarasani, na ufaulu unaweza kuongezeka kwa namna moja ama nyingine. Na sababu kila siku tuna vyumba vinajengwa na wananchi wanajitolea kweli, lakini pia tumeona juhudi za serikali sasa hivi vyumba vya madarasa vingi vinaongezwa na watoto tunao wengi. Kwa hiyo lazima uhitaji utakuwa mkubwa. Si kwamba uhitaji umeisha, uhitaji upo wa vyumba vya madarasa kwa wilaya nzima, lakini tunaendelea na zoezi zima la kuhakikisha tunapunguza huo upungufu wa vyumba vya madarasa.
Naam, kuna swala jingine la madawati, pengine hili mipango ikoje?
Tunapokwenda kukamilisha darasa au tunaposema ujenzi wa darasa, huwa kunakuwa kuna ukamilishaji kabisa mpaka tunaweka madawati. Kwa hiyo chumba cha darasa tunaposema kimekamilika, huwa kinakuwa na madawati ndani yake.